Mawakili wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa wanadai kwamba haki za kimsingi za mteja wao zinahujumiwa baada ya mahakama ya Kiambu kuandikia waraka na kusema kwamba kesi hiyo itasikizwa tarehe 9 mwezi huu. Sonko aliyefikishwa mbele ya mahakama ya Kahawa hapo jana kwa madai ya kujihusisha na makundi ya kigaidi alirejeshwa tena katika kituo cha polisi cha Gigiri baada ya mahakama hiyo kusema kwamba itasikiza kesi ya ugaidi baada ya kuamuliwa kwa ombi la dhamana lililowasilishwa katika mahakama ya Kiambu. Sonko aliyeng'atuliwa mamlakani alitarajiwa kuwasilishwa mahakamani hii leo, ambapo mahakama ya Kiambu ilikuwa itoe uamuzi kuhusu iwapo ataachiliwa kwa dhamana au kuendelea kuzuiliwa huku kesi dhidi yake ikiendelea. Haijabainika iwapo mahakama ya Kahawa imeruhusu wapelelezi siku 30 za kumzuia kama walivyoomba.